Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Harmonize Konde Boy, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Amezungumza kauli ambayo imewashtua watu wengi. Amesema kuhusiana na ndoa ama kuhusiana na harusi yake yeye pamoja na mpenzi wake ambaye tayari ameshamfanyia kumvisha pete ama kumvalisha ile pete ya engagement siku chache ama miezi michache ambayo imepita. Kwa hiyo amezungumzia harusi itakavyokuwa ama ni lini itafungika na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza. Hivi tayari umesha subscribe ama bado? Kama jibu ni bado, basi subscribe sasa hivi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Alafu pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, waambie hapa ndo sehemu pekee ambayo wanaweza kufahamu taarifa mbalimbali za nje, lakini pia bila kusahau za ndani ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Assalamu alaikum. Back to the point. Harmonize TZ, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya, na miezi michache iliyopita alionekana akiwa nchini Italy ambako ndiko nyumbani kwa mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa, namzungumzia Sarah, kama ambavyo aliweza kusema Harmonize mwenyewe na kuthibitisha hilo baada ya kuonekana yuko nchini Italy. Na lengo ama kitu ambacho kilimpeleka Italy miezi michache iliyopita ni kwenda kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake huyo wa muda mrefu ambaye Harmonize inaweza kusema kwamba amedumu naye bila kuweza kuleta skendo zozote wala kuweza kubadilisha mpenzi. Kwa hiyo Harmonize ameweza kufanikiwa kwenye hilo na mpenzi wake Sarah. Baada ya hapo Harmonize akasema kwamba ishu ya ndoa ndo ambayo itakuwa inafuata kwa sababu tayari hatua ya awali ilikuwa imeweza kufanyika kwa maana ya kuweza kumvalisha pete, hiyo ni hatua ya awali. Kwa hiyo baada ya hapo hatua nyingine ambazo zilikuwa zinatakiwa zifuate ndo hizo za harusi ama za ndoa. Kupitia exclusive interview kwenye radio interview Block 89 ya Wasafi FM, Harmonize amezungumza vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na harusi ama kuhusiana na ndoa yake yeye pamoja na mpenzi wake huyo wa muda mrefu. Harmonize amesema hivi kupitia Block 89 kwamba hatofunga ndoa, kwamba hatooa mpaka Diamond Platnumz atakapooa. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amezungumza yeye mwenyewe binafsi na kusema kwamba hatofanya tukio hilo ama kitendo hicho hakitofanyika mpaka ahakikishe kwamba Diamond Platnumz ameanza kuoa kwanza, halafu yeye ndo atafuata. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Harmonize kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Kwa hiyo hakuna ndoa mpaka ndoa nyingine ifungwe ya moja kati ya watu wake wa karibu, namzungumzia bosi wake, lakini pia mtu ambaye anatajwa kwamba alimweka kwenye ramani ya muziki wa hapa nyumbani nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Lakini pia Harmonize amezungumzia ishu ya namna ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na ishu za yeye kujihusisha na Freemason. Harmonize amesema kwamba yeye amelelewa katika familia ya dini sana na kitu ambacho anakiamini kwamba anamwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ishu ama hayo masuala ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Freemason, amesema yeye hajihusishi wala hajawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Anamwamini Mungu pekee na kuendelea kufanya kazi nzuri ambazo zitafanya watu waweze kukuelewa ama watu waweze kukufuatilia. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amezungumza kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Kwenye vingi sana ambavyo amevizungumza, hivyo ni kati ya vile ambavyo vimeweza kuzungumzwa kwamba sifungi ndoa ama sioi mpaka Diamond Platnumz atakapooa ama atakapofanya tukio hilo. Kauli ya Harmonize unaichukuliaje? Niandikie ama tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Harmonize. Kwa upande wake unaichukuliaje ama unazungumziaje kitu ambacho ameweza kukizungumza? Na mimi nitayapitia maoni yako na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kama tayari umesha subscribe, asante, uendelee kubaki hapo hapo, big respect kwako. Ila kama bado ama kwa mara ya kwanza umejiunga na sisi, basi subscribe ili uweze kujiwekea mazingira ya kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Wakati mwingine tena.